Ni nani anayepeleka haya maisha? Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema fasayaquluna Allah, wallahi thumma wallahi thumma wallahi. Yeyote utakayemuuliza swali hili atakwambia mtendikazi wa yote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa akishakujibu kwamba anayefanya hivi ni Allah subhanahu wa ta'ala, mwambie katika maisha yako kuna 3 stairs. Katika hizi 3 stairs umepanda ipi na ipi hufikirii kuipanda? Kwamba ulikuwa mtu tu wa kawaida, pili ukawa Muislamu, tatu unatakiwa uwe muumini. Je, umepiga step gani baada ya kumjua anayenifanya nisikie ni Allah, anayenifanya nione ni Allah, anayenifanya niweze kuchanganua katika akili yangu ni Allah, anayenifanya nitembee ni Allah, anayenifanya nile na chakula kiniwande ni Allah? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala Muhammadan sallallahu alayhi wasallam bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun wa kana bilmu'minina rahima. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu liyahdiya an-nasa ila siratil mustaqim, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira ila yawmiddin. Amma ba'd, faya ibadallah, inna Allaha tabaraka wa ta'ala tafaddala alaykum biwujudi hadha an-nabiy al-karim wa rasulihi al-azim. Ikhwani, أوصيكم ونفسي بالتقوى الله، إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكمه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم إلى آخر الآية. وقال أيضا قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله إلى آخر الآية. وجاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال اتقوا الله حيثما كنت إلى آخر الحديث. وقال شاعر إذا شئت أن تحيا سالما من الأذى وحوضك موفور وعرضك صون اللسانك. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. أحبابي وأحباب الرسول صلى الله عليه وسلم, vipenzi na wapenzi wa Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie. Baada ya kumhimidi Allah mbora wa kuhimidiwa, Mola ambaye kutokamana na ujuzi wa kupanga manahaji yake amejalia mimi ninayezungumza na wewe unaisikiliza leo hii tuko katika makawanda mojawapo ya yale makawanda anayoyaridhia. Wakadhalika ametutaua mimi ninayezungumza na wewe unayesikiliza leo hii tuna lahaja Tunaitwa sisi katika lakabu kwamba sisi ni waumini, sisi ni Waislamu, si kwa uwerevu wetu, si kwa ujanja, si kwamba sie ni wajuzi sana, bali ni kutokamana na taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimetuma swala na salamu kumlekezea kiongozi wa daraja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye baada ya kuletwa yeye katika ulimwengu kama hunu na kuilingana hii dini namna alivyoilingana mpaka ikafika kwa tusie, nasi tukapata sifa ya kwamba tuko chini katika raya yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakadhalika sikuacha, bali nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo tutaenda mimi na wewe kuipata sifa au sharafu ile ambayo kwamba tunaitegemea nasi, kwani kila mmoja wetu anategemea kupata sifa na utajo kwamba naye ni mtu wa peponi. Ama baada ya hayo, khutubatuna leo, khutuba yetu ya leo, insha Allah nitazungumza vitu viwili kwa kupeleka na mtindo mmoja. Nitaizungumzia iman na vile vile nitaizungumzia takwa. Nafikiri tukiambiwa iman na takwa, sote akili zetu zishapiga hesabu tunaongelea wapi. Na kutokamana na ujumbe kama huu ambao kwamba tutapeana leo, ndipo pale Allah Subhanahu wa Ta'ala akazungumza katika surati Al-Anfal ndani ya Qur'an akituambia innamal mu'minuna, hakika ya waumini wa kisawasawa, hakika ya waumini wa kisawasawa. Hapa anazungumza yule ambaye kwamba amekita kabisa katika imani, moyo wake hauna fikifiki, moyo wake hauna fitina, wala katika mawazo yake hana filifinyange. Mtu kama huyu amekita mizizi. Kama ni ndoa, basi ndoa yake ile alioa katika misingi ya imani. Kama ni maongezi, basi maongezi yake anaongea katika misingi ya imani. Kama ni swala, basi hiyo swala anaiswali katika misingi ya imani kadhalika. Kama ni matendo yake kwa jumla yote anayafanya namna imani inavyotaraji kwamba yeye afanye. Lala amka, tembea yake, cheka yake, maono yake, maongezi yake, utulivu wake, ala kulli hali, kila kitu kinazungumza katika imani. Huyu ndiye ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anamdadavua katika hii aya zama anapotuambia innamal mu'minun. Ikija inna ni kauli ya uhakika, si kwamba eti kuna labda formula ya mwanzo itazungumzwa iweze kumfeva mtu, ama labda formula ya pili itazungumzwa iweze kumkandamiza mwingine. Hapana, Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotamka inna, tena inna iliyokuwa na shadda, hakika. Hakika ya nini? Ya waumini. Ladhina ni wale ambao kwamba idha dhukira Allah, zama wanapotajiwa Mwenyezi Mungu mbele yao, wakiwa na shughuli yoyote wanaifanya, alafu shughuli ile katika masikio yao ikaingia kauli wanatajiwa Mwenyezi Mungu, wajlat qulubuhum, nyoyo zao hudahari, nyoyo zao huwa na shida, nyoyo zao hutetemeka, wao hujawa na joto. Tofauti na mimi ninaozungumza na wewe unasikiliza. Leo hii mtu adhini mpaka adhini na gita, wewe hata habari huna. Adhini mpaka adhini na vuvuzela, lakini wewe hata habari huna. Kama ni mwenye pikipiki basi ndo anakimbilia mteja kabisa, paji la uso limemtoka mshipa. Kama ni mbeba makaa basi ndo amechacha. Kama ni mwenye duka basi ndo amechacha kununua. Kama ni mwenye kukatiana basi ndio wakati umefika anakatia kabisa. Sasa hapa ladha ya uumini ni kwamba tunaipoteza kutokamana na misingi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna anavyotaka. Mimi na wewe tutakuwa tumejitoa wenyewe. Ile aya vile ambavyo kwamba inatuita mimi na wewe tunafanya bidii tujitoe nje. Allah inatuonyesha muumini anakuwa hivi, lakini wewe unakuwa muumini kaniki, una ndani na nje. Kuna vitendo unaridhia Allah akikuamrisha, na kuna vitendo unachukia unaposikia ni Allah kaamrisha. Wajlat qulubuhum, nyoyo zao hutingishika, nyoyo zao huwa na wasiwasi. Wanapotajiwa tu Allah, wao hushtuka. Alafu wakataka kujua Kwa nini ametajwa Allah? Kuna ujumbe gani pale mbele? Angalia, Allah anatuita katika kauli nyingine akisema ya hayyu alladhina amanu. Hawa wanaozungumzwa hapa ndo ni wale ambao kwamba wafungamane na maudhui yetu ya leo. Ya hayyu alladhina amanu, nyie mlioamini nyie. Ni kama tumeenda kwenye mkutano na wakati tuko katika ule mkutano unamsikia mkubwa anasema Nakuru Youth Group aba Nakuru Women Group. Hajaita watu wote, ameita watu fulani katika hilo kundi. Ndipo Allah anatumia lakabu hiyo hiyo katika hii aya akisema ya hayyu alladhina amanu. Kuna mahali ukiongea hivi watu wakitoka wanasema anatuambia, anatuambia. Alotangulia kuambiana ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwangu ni kufikisha tu. Ya hayyu alladhina amanu, ya khurfu nida. Hiya ni herufi ya mwito, wanaitwa. Mtu akiitwa na khiari kuitika. Ndugu zangu katika imani, nikikuita si lazima unitikie mimi, bali angalia anaita ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa jichuje, je, wewe ni miongoni mwa hawa walioitwa ama utafunga mlango vizuri ubakie katika nyumba? Ya hayyu alladhina amanu, enyi mulioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Angalia wanapewa kazi. Enyi mlioamini, muogopeni Mwenyezi Mungu. Maragwe yakipikwa yanalika tu, lakini angalia Allah subhanahu wa ta'ala amewaita waumini ni kama mapishi ya maragwe, ndipo anatia giligilani, anatia vitunguu, anatia chumvi, anatia na vitu vingine. Baada ya kwamba mmeamini, sasa taqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu, na mkisha muogopa, waqulu qaulan sadida, kisha muongee maneno ya ukweli. We huu ukweli unapousikia wewe unakudara vibaya, unachukia, unakuwa na gubu, unaweka vigaro, na ni Allah subhanahu wa ta'ala ndo anamrisha haya. Innamal mu'minuna ladhina, hakika ya waumini wa kweli ni wale ambao idha dhukira Allah, zama wanapotajiwa Mwenyezi Mungu, wajlat qulubuhum, nyoyo zao hutingishika, nyoyo zao hujawa na joto. Wa idha tuliyat alaihim ayati, ama zama wanapoletewa dalili zetu na aya zetu na matamko yetu, imani zao huzidi. We kama unakuwa na hasira, yani unajichuja, ananiambia mimi ile ile, naambiwa mimi tu, unajichuja. Baada ya kwamba Allah anawasifu na kutuonyesha waumini vile walivyo, na sisi tujiungamanishe tuwe kama hao, wewe unakasirika. Nazama wanapotolewa dalili zetu na aya zetu na namna vile sisi tunavyotaka na namna vile ambavyo kwamba utendikazi wetu unapenda, imani zao huzidi. Kisha kule mwisho Allah anasema wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku zote wanatawakkal, siku zote wanategemea. Limezungumzwa linanifinya, lakini nakurudia Allah subhanahu wa ta'ala. Limezungumzwa lakini adhabu hii pia mimi nimo, basi Allah ninasue. Unamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sikufanya tena vigaro na kumchukia alozungumza, tutakuwa tunafanya kazi ya bure. Ikhwani, ndugu zangu katika imani, hakika Mola wetu anatupea jumbe ambazo kwamba ziko wazi. Laiti tutajifungamanisha na jumbe kama zile, basi mimi na wewe maisha yetu yatakuwa laini namna ambavyo kwamba tunataka. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia mwisho mwisho wa aya, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi, hakika Mwenyezi Mungu haondoshi yaliyokuwa kwa watu, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka watu waamue kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala awaondoshee mizigo walokuwa nayo, ndipo sa Allah subhanahu wa ta'ala atawabadilisha. Kama mko tayari kubadilika, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala ili Allah awabadilishe. Lakini hujamuomba atakubadilishaje? Ndiyo una njaa, lakini umekwenda kukasirika mbele ya mlango wa hoteli, nani atakujali? Umeenda umefura kwenye mlango wa hoteli, nani atakujali? Wanaingia wana pesa zao, watu hula tu akitoka, watu hula tu akitoka, watu hula tu akitoka.
Wewe unkwenda unkasirika tu, nani atakayekujali? Lidha, omba kwa Allah subhanahu wa ta'ala kubadilishwa, ili Allah subhanahu wa ta'ala kubadilishe. Faya ibadallah, basi enyi waaja wa Allah, inna Allaha tabaraka wa ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu alotukuka, tafadhala alaikum biwujudi hadha an-nabiy al-karim. Allah subhanahu wa ta'ala amewafanya nyie kuwa bora, kwamba mnaye mwalimu mkubwa, mnaye mwalimu anayeifunza imani katika kila kona, mnaye mwalimu mkimwangalia basi nyie mambo yenu yatakuwa barabara kama wanavyosema wenyewe. Kwani tukimtafuta Abul Iman, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutosha hata bila kupiga step nyingine. Yeye anatuambia ittaqullaha haithuma kunta, muogope Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa katika watu ama ukiwa faraghani peke yako, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa na imani Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Wanetu wanasoma wakiwa chekechea, wakiwa chini katika madarasa kwamba nguzo za imani sita, ya kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu, malaika wake, inakwenda hivyo mpaka na kadari yake. Sasa hapa wanajifunza nini? Wanajifunza kutokuwa watepetevu katika imani zao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ima wamechanganyikana katika grupu, ima mtu yuko peke yake. Ni umwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna sehemu ambayo kwamba ni faragha unaweza kukaa umuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna sehemu ambayo kwamba unaweza kaa ukaambiwa imani yako hapa basi itakuwa ni kama mnara wa Airtel au Safaricom. Sasa hapa hakuna mnara, unasoma zero, unaweza kumuasi Allah, hakuna. Yaqulu Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu anatuambia katika surati Yunus kwa wale ambao kwamba wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, aya namba 15. Qul, sema ewe Muhammad. Anatumwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumze na mimi ambaye kwamba imani yangu madoa madoa, na wewe mwenzangu ambaye kwamba imani yako vile vile madoa madoa. Qul, sema Muhammad, ambia jamaa zako, ambia wafuasi wako Muhammad. Qul, sema, man yarzuqukum minas samai wal ardh, hivi ni nani anotoa lishe, ni nani anawaruzuku walokuwa mbinguni na ardhini? Ama ili sisi hatuamini? Kupata ni ujanja wako, kukosa ni ufala. Unafikiria hivyo? We hujamuona mtu upapatika mchana mzima na asipate kitu? Hujaliona duka lina sauti linajulikana, lakini mchana mzima na asipate kitu? Anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema kuambia waja wako, na hili ni swali na kutuma waulize, hivi ni nani anayetoa lishe mbinguni na ardhini? Huko Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, laiti mtamtegemea Allah haki ya kumtegemea, mtamuomba Allah haki ya kumuomba, mtakuwa na imani haki ya kuwa na imani, Allah subhanahu wa ta'ala atawapatia lishe kama anavyopatia ndege vile. Haya maneno nimeyazungumza hapa. Atawapea lishe kama anavyompatia ndushi. Ndushi huamka katika kiota ana njaa, kisha akirudi jioni ameshiba balaa. Ndushi huyu hutapishana naye Walmart, Naivas wala Nakumatt, kote hizo kwanza hata hazijui. Hutakutana naye Top Market wala soko ya mawe, hutamuona huko. Eti anauliza bei ya nyanya, hutamuona. Na wanazaana balaa, hawako Memorial wala hawako Midhonge wala hawako kokote. Ni nini? Ni kwa sababu wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwa sababu wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wanazaana, wanaumwa, wanatibiana, wanakula, wanashiba, tena wametangaa katika kila kona ulimwengu huu. Mimi na wewe, mbona imani zetu bado finyu? Tunatunga sheria za Allah ambazo kwamba tumezaliwa tukazikuta zimetushinda, bali ndipo tunageuza kibao tunaweka na zetu. Mbona unajiongezea mzigo wakati kulikuwa na mzigo umekushinda kuubeba? Anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Niulize mimi na wewe, hivi katika akili zenu, fikira zenu, ni nani anayewapalisha walokuwa mbinguni na ardhini? Aman yamliku samaa wal absar, na ni nani anayemiliki usikivu wenu na uonaji wenu? Ama uonaji wako ni uwerevu wako? Halipo hili kwamba uonaji wako ni uwerevu wako, kwamba wewe unaona mbali. Wengine wakasema Waafrika wana macho makubwa lakini hawaoni, hata tunawashinda sisi wa China, zetu ni ndogo na tunaona future. Ama tumefikia hapo kiwango chetu? Hivi ni nani anayemiliki maono yenu? Wewe ushawahi kupitia katika usomi wako lakini ukasikia kuna factory wamekwenda kugundua mashine zao pale wanatengeza mboni ya jicho? Ushawahi? Mboni hii ya jicho, kuna factory hawa wasomi wamekuja wanatengeza mboni za macho. Ushasikia labda? Hawawezi. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala anayefanya kazi hizi. Hivi labda ushasikia mtu anakwambia lensi ya masikio imeisha, kivyo kuna factory fulani ametumwa labda India akanunue hiyo, masikio yote hayafanyi kazi. Zetu ni bambanya bambanya tu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia laiti nzi, umjue Allah subhanahu wa ta'ala namna anavyofanya kazi zake. Laiti nzi, sote tunamjua nzi, si ndio? Laiti nzi utavunjika ubawa wake, alafu mkusanyike nyote ulimwengu mzima kutaka kumsaidia nzi, ubawa wake unyoroke, basi ulimwengu hata wakaja wasomi na wasomi na wasononaji hawawezi kumsaidia. Kwa nini? Allah anasema ni dhaifu anayetaka msaada na ni madhaifu wale ambao kwamba watakusanyika kutaka kumsaidia. Hapa ndipo imani inafaa itupeleke. Hapa ndipo imani inataka itupeleke. Muogope Mwenyezi Mungu haithuma kunta, popote utakapokuwa. Na zaidi ya hapo, liambatanishe jema unapotenda ovu, ili jema lilifute ovu. Kisha utangamane na watu katika tangamano lilokuwa zuri. Saa zote muamini Allah subhanahu wa ta'ala, saa zote muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Tengeza upeo wa imani yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha wakati tulionao ni mafupi na hayana thamani. Watu wanakufa licha kufa, basi watu wanauana hasa. Kisha katika aya hii ni Allah subhanahu wa ta'ala bado anaeleza akisema, yeye Mwenyezi Mungu tuwe nayo imani ya kwamba yakhrujul hayya minal mayyit wa yakhrujul mayyita minal hayy. Ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala anayeua na kuhuisha, na ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba atatufufua baada ya kufa. Hata uwe mwerevu kiasi gani, hata uwe msomi kiasi gani, kumtengeza mwanadamu hiyo ni dhiki. Wangapi wamejaribu wakitengeza tengeza masaibog? Kwani sisi ni masaibog? Sisi si masaibog. Katika iman kuna mambo mazito, kuna mambo mazito sana ambayo kwamba yatupeleke katika upeo wa iman. Ni mambo mazito, tusiwe na inadi kama alivyokuwa na inadi Firaun laanatullahi alayhi. Siku kati ya masiku Musa akiilingana iman, Firauni alikuwa akibisha chini kwa chini, si tunasema chini ya maji, alikuwa akibisha. Musa akawakusanya vijana wasiopungua 10, akawaambia mfateni Firauni, kwa sababu Firauni anasema huwa rabbul a'la, yeye ni Mungu wa juu huko. Lidha mfateni Firaun, mpatieni huu ujumbe, lakini msiseme unatoka kwangu, kwa sababu mimi ndo mvita wake wa hali ya juu. Akawaambia nendeni mkawaambie Firaun, mlezi wetu kule kwetu, kwa sababu kwao chini huko, kama ni leo tutasema kwao huko magharibi magharibi, ndani ndani, huku kwetu mbingu imepasuka. Tumejaribu wasomi wote kuitia kiraka, wasomi wamekuja, watu wa kuchomelea, watu wa kugota misumari, watu wa kutengeza roofing, wote wameshindwa. Ya Sayyidi, bwana wetu Firaun, lidha unaonaje ututumia kikosi ima Air Force au KDF au tutumie watu wa prison? Nyinyi mnazo zana nyinyi.
Waje watuchomelee ile sehemu, waje wagote, wafunge ile mbingu isi mwaye maji, maana watu waisha kufa kule. Firauni akatoa ahadi. Angalia, bado amefika ukutani, mtu akiwa hataki kuamini. Amefika ukutani baada ya kwamba aseme hii ni kazi ya Mungu, sinayo ujuzi. Bado Firauni alisema ujumbe wenu umefika katika ofisi yangu na nitatumana kikosi kitakuja. Huyu ni Firauni ambaye kwamba anaamini mwisho kabisa. Tuweni nayo imani, kwani tukiamini Allah subhanahu wa ta'ala atatengezea kila kitu. Anazungumza katika Qur'an akisema waman yattaqillaha, na yeyote ambaye kwamba atamuogopa Mwenyezi Mungu atakuwa na imani ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu yaj'al lahu makhraja, Mwenyezi Mungu atamuonyesha njia mzuri katika hii dunia. Vile vile njia hii itamuonyesha akhira yake namna inavyotakiwa. Na yeyote atakayemtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah anaahidi atampatia riziki pasipo yeye mwenyewe kujijua. Tegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe tunalani maisha ni magumu, maisha ni mazito, lakini je, umeuangalia uhusiano wako na Allah Subhanahu wa Ta'ala upoje? Umewaangalia waliokuzunguka unawapelekaje? Akhlaq yako kwa muumba wako ukoje wewe? Relationship yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala na maamrisho yake na namna anavyofanya kazi zake, wewe upoje? Ushachunguza? Tena hususan ukiwa peke yako, tena hususan wakati unafanya kazi na akili yako, hakuna mtu anaelewa unawaza nini. Mawasiliano yako na Mola wako yapoje? Kisha tunaulizwa, hivi ni nani anayeendesha maisha? Huu umri uliokuwa nao ni nani anaendesha? Ushawahi kukaa ukajiuliza haya? Watu ambao kwamba wana fikra zilizokuwa sawa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ni wale ambao kwamba watakuja waiangalie mbingu na ardhi, kisha wenyewe wasema Mwenyezi Mungu hujaziumba hizi kwa bahati mbaya, basi kutokamana na hili tusamee madhambi yetu, tuweke sawa maisha yetu. Hivi ushakaa ukafikiria hilo? Katika imani uliyokuwa nayo, kuna siku labda umetembea, baada ya kutembea kwako ukakanyaga, basi ukaenda ndani mbio, kwamba ardhi pale sehemu ile iko laini sana, tukikanyaga basi sisi huenda tukaathirika. Unakosea wapi? Unapotea wapi? Unachelewa wapi? Mwangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala namna anavyotupenda, pamoja na utepetevu wa vile ambavyo kwamba hutaki kumwamini, anakuruzuku, unaona, unasikia, unatembea, unapumua, maisha inakwenda, imani yako na malipo yako yakoje mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ona sisi namna ambavyo kwamba hatuna shukurani kwa Allah. Wewe leo hii kijana akikukosea unalia, huheshimiwi. Na je, kwa Allah upoje? Wewe kumwogopa Mungu upoje? Ndo masala ambayo kwamba kila mtu aiulize nafsi yake. Mimi ninaozungumza na wewe unasikiliza leo hii, tujiulize, tupoje alaka yetu na Mungu wetu? Mbona tunalia maisha ni magumu, wakati mwenye maisha sisi hatuna yeye haja? Unamtukana anayetoa huo msaada wakati unauhitaji huo msaada. Anayetupa yote ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi na wewe kumwamini bado hatujaamua kumwamini, bado hatuna takwa kwake yeye. Isiwe mazoea, iwe ndio maisha yetu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Yusuf, haya aliyoyazungumza yote ni maneno ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa niulize mimi na wewe. Ni nani anayewaruzuku waliokuwa mbinguni na ardhini? Ni nani anayepeleka haya maisha? Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fasayaquluna Allah, wallahi thumma wallahi thumma wallahi. Yeyote utakayemuuliza swali hili atakwambia mtendikazi wa yote ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa akishakujibu kwamba anayefanya hivi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwambie katika maisha yako kuna 3 stairs. Katika hizi 3 stairs umepanda ipi na ipi hufikirii kuipanda? Kwamba ulikuwa mtu tu wa kawaida, pili ukawa Muislamu, tatu unatakiwa uwe muumini. Je, umepiga step gani baada ya kumjua anayenifanya nisikie ni Allah, anayenifanya nione ni Allah, anayenifanya niweze kuchanganua katika akili yangu ni Allah, anayenifanya nitembee ni Allah, anayenifanya nile na chakula kiniwande ni Allah? Umepiga step gani katika hizi tatu? Ikizungumzwa iman inaingia sehemu nyingi kabisa. Ikizungumzwa taqwa, basi vile vile imeingia katika sehemu nyingi kabisa. Tunaambiwa at-taqwa inwa. Taqwa ni topic mzima ambayo kwamba iko katika mwamvuli unaitwa taqwa. Maana yake ni kule kuyafanya mema awamir Allah, amri zake Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wajtinabu nahawi, na kujiepusha na yote aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi hiya taqwa, hii ni ndo inaitwa taqwa kiufupi. Sasa hebu tupige hisabu mimi na wewe, takwa yako imefika wapi na kuendekeza vipi? Na wewe alaka yako na takwa ikoje? Na wewe na imani mkoje? Fasayaquluna Allah, wallahi watasema ni Mwenyezi Mungu. Qul, basi wakija wakisema anayefanya yote hayo ni Allah, qul, sema Muhammad, kuambia jamaa zako, ni mimi na wewe ndo tunaambiwa. Mimi nimekoti tu, that's why nikasema ni surati Yusuf. Usitoke kisha basi kaa kidole cha lawama, amekuja anatuambia kadha kadha. Mimi nimekoti na ni mtume anazungumza na maswahaba, kauli ile imenakiliwa mpaka imefika kwetu. Kwa wale wafuatiliaji ni surati Yunus aya ya 15. Qul, wakija wakikubali kwamba mfanyikazi wa yote haya ni Allah subhanahu wa ta'ala, faqul, basi sema Muhammad, kuambia jamaa zako, afala tattaqun, hivi hamuogopi? Uelewa wasiwasi wako ni kwamba mtu yuko barabarani saa 4 ya usiku namwambia we huogopi kupita na makaburini? Wewe ushawepita ukapigiwa mbinja na waliozikwa. Wewe huogopi kupita makaburini usiku? Na mbona huogopi kwamba umesimama na bibi ya mtu unatongoza? Mbona huogopi umejiweka kando peke yako unamuasi Allah? Mbona huogopi zama unaposimama na kuzungumza urongo? Wewe huogopi unapomzulia mtu? Huogopi unapokula riba, lakini unaogopa njia makaburini kupita? Subhanallah, inna lillahi. Baada ya kuyatambua haya yote, Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma mtume wake autumia ulimi uliokuwa fasaha akisema ya kwamba afala tattaqun, mbona hamuogopi? Mbona hamuheshimu mtu huyu? Mbona hamumwamini huyu? Kumbe ndo anatawalishe kule, akatawalishe hapa, akatembeza maisha, anawajalia mnaona, mnasikia, mnapanga, mkipangua, mnafanya yote mnayo, anawapa watoto, anawapa kila kitu. Mbona hamuogopi? Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia baada ya kwamba tutafanya utepetevu, tujue ya kwamba inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, la yadhlimu nnasa shay'a, hamdhulumu mtu na chochote kile. Amekupa akili uweze kuchanganua uzuri, amekupa akili uweze kulijua hili baya na hili zuri, uweze kufuatilia maamrisho yake namna anavyotaka. Kisha akaja akaizungumza kauli ya ukali, akazungumza ya kwamba walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins, fuateni amri zangu, fuateni yale ninayoyataka, kwa sababu nimeuandaa moto wa jahannam na watangia wengi kutokamana na binadamu na majini. Kwa nini? Lahum qulubun la yafqahuna biha, kwa sababu wana nyoyo binadamu hawazingatii kutokamana na mioyo hiyo. Walahum uyunun la yubsiruna biha, wanao macho lakini hawaioni halali kwamba hii ndo halali, tunafaa kuzama ndani ya hii halali. Wanaiona haramu, na haramu ni jambo baya, wao wakaamua kuzamia katika haramu.
Kisha Allah akazungumza akasema pia wanao masikio na hawasikilii kutokamana na haki. Allah akazungumza kauli ya hasira kwamba anaashiria amekasirika, akisema dhalika kal an'am. Hafanyi hivyo mwanadamu, ila akifanya hivyo yeye mfano wake ni kama mnyama. Mtu asikupe sifa akakwambia yule simba bwana. Ndugu yangu, mtu akikuita simba bado amekuita familia ya panya tu. Kwa sababu hakuna siku simba utamwona amevaa kikoi yuko mstari wa mbele hapa. Simba amevaa kikoi yuko mstari wa mbele. Tena naambia vijana wenzangu, sikubali kuitwa simba. Yule simba bwana. Simba si mnyama. Kwani kuna tofauti gani ya kuitwa simba na mbuzi bwana? Ukiitwa simba wewe familia ya panya tu. Utake ndo hivyo, usitake ndo hivyo. Tuambiane tu kweli. Kwa nini mtu simpe sifa sawa yule ni Umar bin al-Khattab bwana? Ukiitwa hivyo, sasa hiyo sifa gani? Yule Ukasha bwana. Yule Uthman bin Affan bwana. Unaonaje tujipambe na sifa hizi? Leo hiyo nataka kuitwa yule Foe bwana. Yule Zidane yule Cristiano. Hizo ndo sifa unasikia umepambwa kabisa. Allah anazungumza kwa hasira akisema dhalika kal anam. Ukiwaona watu wako hivi, jua wao ni kama wanyama. Bal hum adallu, bali wanyama ni bora. Na mnyama ni bora vipi? Mnyama sisi tumeambiana anamwogopa Allah, si ndio? Si ndio? Mnyama anamtegemea Allah. That's why Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akanipigia mfano mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza, akasema laiti mtamtegemea Mungu haki ya kumtegemea, atawaruzuku kama anavyowaruzuku ndege. Ndege hutoka katika viota wana njaa na hurudi wameshiba. Kwa nini? Wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na wanafuata maamrisho yake. Kila siku inokwenda kwa Mungu wanafuata maamrisho. Hutamuona ndege anabisha kwamba leo lazima nione game ndio nikalale. Hutamuona. Eti Chelsea wanarusha saa 4:30, basi kuku wote wako kwenye bao wamekaa, wako bench. Vipi kuku? Sisi paka tuone game ya Chelsea ndio tulale. 12 wanaenda kulala kabla hata mjaswali magharibi, wote wako ndani, wanafuata sheria kwamba muda huu lazima wawe ndani. Ndushi lazima wawe ndani. Seuse mimi na wewe tumepata neema ya akili, neema ya kuchanganua. Kafu mimi na wewe tunakuwa hivi. Basi katika upeo wa imani tunatakana tujiulize masala kama hayo yote. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala hamdhulumu mja wa aina yeyote awe wao. Allah hana dhulma, hamdhulumu mtu. Walakin an-nasa anfusahum yadhlimun, lakini binadamu ndo yuko mstari wa mbele kuidhulumu nafsi yake. Usifanye anafanya, unatakaje? Wakati anayekusimamia na kukupea vitu vyote free amekwambia usifanye, wewe unakaidi unafanya. Hata mkeo umwambie usitoke kisha umpate katoka, unafanyeje wewe? Mwanayo umemwambia usifanye akafanya, wewe unafanyeje? Sasa unataka Allah afanyeje? Usile riba unakula riba. Usiwe mrongo unakuwa mrongo. Usiwe mzinzi unakuwa mzinzi. Usiwe fatani unakuwa fatani. Sasa unamtaka Allah afanyeje? Hebu tushuke chini katika meza ya mviringo, alafu tulidadisi mimi na wewe, tunataka Allah afanyeje? Baada ya kwamba amekataa na sisi tunafanya, tunataka iweje? Sasa tuingie katika level ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataturidhia na atatupenda na atatupea kila kile ambacho kwamba tutakuwa tuna haja naye. Kuna sehemu hatufiki, ila katika sehemu hizo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe. Nikimalizia kabisa, kwa sababu mada hii ni mrefu na wakati umenitupa mkono, katika hadith ana Abi Mas'ud Uqbah bin Amr Ansari Al-Badri radhiyallahu anhu qala, hadithi ambayo kwamba imetokamana na babake Mas'ud Uqba bin Amr Al-Ansari Al-Badri radhi Allah imwangame, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume rehma na amani zimfikie yeye, mtume amesema. Angalia kauli hii ya bwana mtume ndugu yangu, alafu hebu jaribu kuifanyia kazi kwa uzuri. Kauli hii inapatikana katika 40 an-Nawawi.
Kisha Bwana Mtume anazungumza hili ni mwiba kabisa katika roho yangu na roho yako. Kwani Mtume kafanywa nini? Alikuwa amekosewa nini mpaka amezungumza kauli kama hii? Ametupiga tochi tukoje mimi na wewe? Mpaka akasema inna mimma adraka nnasu min kalami nubuwati alula, hakika ya yale walioyapokea watu kutoka kwa mitumi waliotangulia. Wamesema nini? Asema idha lam tastahi, ikiwa huna haya katika hii dunia, we huna haya, ikiwa huna haya. Na kisha Bwana Mtume akazungumza alhayau. Ndugu zangu, alhayau hamtaki mi alhayau, na wale ambao kwamba wana imani ndio watu wa peponi. Wallahi siku zote Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza utapata sifa za watu wa peponi ni watu waliokuwa na imani, na watu waliokuwa na imani wana haya. Angalau utampata mtu anajipiga kifua, mimi sina haya rafiki yangu, mimi hata nguo navua. Sasa hii ndio kufanya nini? Mimi sina haya mwanangu, naweza mshika mrembo wangu kutoka number 1 mpaka 46 kiuno, nani ataniambia kitu? Yaani ni kwamba unajivua unasema mimi sina dhamana ya pepo, msinione hivi. Mimi dhamana ya pepo, pepo hainihusu, inawahusu nyinyi. Bwana Mtume anasema ikiwa huna haya, mtu asokuwa na haya, fasna'u ma shi'ta, fanya utakalo. Ikiwa una haya, fanya unalotaka. Lakini ikiwa unalo haya, basi fanya anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala na aliyoyaeleza Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie, ili tukangie sehemu iliyokuwa njema. Bila shaka wakati umeisha na topiki hii ni mrefu sana. Inapozungumza iman, basi inazungumza nyumba zetu, inazungumza kutembea kwetu, inazungumza kila kitu chetu, ibada zetu, na kila sehemu imekusanya iman. Kama ni kumwogopa Allah imekusanya kote. Lidha tunaambiana kauli kama hizi, ukinipata na utepetevu wa kwamba unakuta huyu anateleza, basi ni jukumu letu kuwekana sawa kila siku, kila sehemu, kila dakika. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na atuepushe na kila lenye gharadhi, atuonyeshe haki kwamba ni jambo zuri tuweze kuifuata, na atuonyeshe batili kwamba ni jambo baya tuweze kuliepuka. Allahumma arna alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arna albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma rabbana ighfir lana ma'a alwalidina warhamhuma kama rabbawna as-saghara birahmatika ya dhal jalali wal ikram. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.